Ule wa basari kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao wanatoka kwa familia ambayo sio hazijiwezi kabisa na wamefanya mitihani vizuri, tunawalipia kuanzia form 1 mpaka form 4, hasa wale ambao wanaitwa katika day schools. And then of course kuna mambo ya industrialization. Kwa sasa kaunti zote 47 zinajenga ile tunaita KIPES, County Agro Industrial Parks. Na hapa Trans Nzoia pia tumeweka kando ekari 100 kuhakikisha kwamba wakulima wetu, kwa mfano wakilima mahindi, hayo mahindi mkulima hatakuwa anauza mmoja mmoja peke yake, lakini wanaleta mahindi yao pamoja, kama serikali tunasimamia, alafu tunaenda kwa soko ili kuondoa wale matapeli ambao wako katikati ya soko na mwananchi wa kawaida.
Naam, gavana, labda tukiangazia mpango huu utakuwa ni wenye manufaa na labda tukiangazia haswa katika mfano wa bajeti, yani ni mpango ambao utatekelezwa kwa 100% au ni mpango ambao utafika mahali iwe ni tatizo ati ati kidogo?
Mipango yote ambayo tunapanga kama serikali ya kaunti ya Trans Nzoia inafanywa ndani ya bajeti. Na ndiposa sisi tumeamua kama serikali kwamba mambo ya kuwa na pending bills, mwana committee pesa labda ambazo haziko, hayatakuwa. Hii mipango yote kwa muda wa miaka 5 tunajua kwamba ni fedha kiasi gani tutazipata kutoka kwa national government kupita kwa ile equitable share of revenue, na kiasi gani tutapata kutoka mazao yetu hapa inaitwa own source revenue. Kwa hivyo hakuna wakati ambapo tunasema kwamba ile mipango ambayo tumeweka hatutaweza kutekeleza. Labda pengine national government ikose kutupatia fedha ama ikuwe inachelewa sana vile ilichelewa mwaka wa kifedha ambao umepita. But otherwise mambo yote ambayo tunakisia itafanyika, ikifanyika vile tumepanga, hakuna wakati ambao hii plani yetu itashindwa kutekelezwa kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Naam, shukran sana Gavana George Natembeya wa kule kaunti ya Trans Nzoia. Tutakuwa tunafuatilia tu swala hili nzima ambapo hapo kesho utakuwa mnazindua tu mpango huu mahususi wa maendeleo katika kaunti hiyo, na mambo tu ambayo umezungumzia ni mambo ambayo tutakuwa tukiangazia pia hapo kesho moja kwa moja kutoka hapa NTV. Mtazamaji, ni hayo tu, lakini kwa sasa tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Na Benedict Mutuku Musembi leo alifikishwa katika mahakama ya Nkubu, kaunti ya Meru na kushtakiwa kwa madai ya kuwahadaa mashahidi katika kesi ya kashfa ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF. Inadaiwa mnamo tarehe 12 Julai katika kijiji cha Gatune, eneo bunge la Imenti Kusini, kaunti ya Meru, Benedict akiwa pamoja na wengine ambao hawakuwa mbele ya mahakama walipanga njama ya kumshawishi shahidi aliyekuwa mwathiriwa katika sakata ya NHIF iliyofichuliwa na upekuzi wa NTV ili atakayetoa ushahidi mbele ya mahakama. Aidha, inadaiwa walimwahidi kuwa angerejeshewa pesa kwenye akaunti yake NHIF. Mshukiwa huyo aliachiliwa kwa bondi ya shilingi 300,000 na dhamana ya pesa taslim ya shilingi 200,000. Kesi hiyo itatajwa tarehe 27 Julai mwaka huu. Na waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amepiga marufuku maandamano yenye fujo nchini akidai kuwa ni ugaidi ambao serikali haitaruhusu kutendeka tena. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen amekashifu uharibifu uliofanyiwa barabara kuu ya Nairobi Expressway wakati wa maandamano ya Azimio na kusema kuwa utagharimu zaidi ya shilingi milioni 500. Vincent Odwor na maelezo zaidi.
Fujo na ghasia zilizoshuhudiwa wakati wa maandamano ya Azimio siku ya Jumatano zimeikera serikali. Kulingana na waziri wa usalama Kithure Kindiki, kufikia sasa watu 312 waliohusika na maandamano hayo wamekamatwa, akiwemo mbunge mmoja.
Serikali ya Kenya haitaruhusu nchi kusambaratika na hatutakubali vurugu, maandamano ya vita tena.
Mchana kutwa, waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen alizuru barabara kuu ya Nairobi Expressway kukagua uharibifu uliofanyika wakati wa maandamano ya siku ya Jumatano.
Tumepoteza mali nyingi sana, kadri ya inaweza fika tu kwa expressway nusu bilioni ya pesa za Kenya. So those of you who organize this maandamano, directly or indirectly, please prepare your accounts, prepare your properties, prepare your land, whatever you own. We are going to make sure that you pay for all the actions and the damage that you caused On this very precious infrastructure.
Na sasa hawa ambao ni magaidi.